Nchi ya UKRAINE yafanya shambulio la kihistoria kwa kutumia ndege zisizokuwa na rubani, yani drones, katika jiji kuu la MOSCOW kwa kuzindua angalau ndege 34 za kivita dhidi ya mji huo. Hili ni shambulio kubwa zaidi dhidi ya MOSCOW tangu kuanza kwa vita mnamo mwaka wa 2022, likisababisha kuhamishwa kwa safari kadhaa za ndege kutoka kwa baadhi ya viwanja vya ndege vikuu. Angalau watu watano waliripotiwa kujeruhiwa katika mkoa wa MOSCOW kutokana na shambulio hili, huku jeshi la ulinzi la anga la Urusi likifanikiwa kuharibu zaidi ya drones 50 katika maeneo mengine ya magharibi mwa Urusi. Wizara ya Ulinzi ya Urusi iliripoti kuwa mashambulizi hayo yalikuwa jaribio la ugaidi lililofanywa na serikali ya Kiev kwa kutumia drones za kivita. Katika kujibu shambulio hilo, Urusi imeendelea kuimarisha mifumo yake ya ulinzi wa anga, MOSCOW ikiweka kile kinachojulikana kama mavuli ya umeme, electronic umbrellas, ambayo ni mifumo ya kudhibiti drones kwa njia ya kielektroniki ikilenga kulinda majengo ya kimkakati na kudhibiti mashambulio kabla hayajafika kwenye majengo muhimu kama Kremlin. Vita hivi vya Urusi na UKRAINE vimeleta mabadiliko makubwa katika mbinu za kivita, hasa kwa kuanzishwa kwa vita vya drones. Urusi na UKRAINE zote mbili zimejaribu kuboresha na kupeleka drones kwa njia za kibunifu, huku zikitafuta mbinu mpya za kuziharibu kwa kutumia vifaa vya kielektroniki na mbinu za kisasa za kukinga shambulio. Hali hii imefanya drones kuwa silaha muhimu na ya hatari katika vita na kusababisha hofu kwa wanajeshi na raia, huku picha za video za mashambulizi hayo zikitumika katika propaganda za kivita. Rais wa Urusi Vladimir Putin ameendelea kusisitiza kuwa mashambulizi ya drones kutoka UKRAINE yanayoathiri miundombinu ya raia kama vile mitambo ya umeme ni vitendo vya kigaidi. Putin ameapa kuchukua hatua kali dhidi ya Kiev. Wakati huo huo, MOSCOW imeshuhudia ukuaji wa uchumi wakati wa vita kutokana na ongezeko kubwa la matumizi ya ulinzi tangu enzi za vita baridi, hali inayoifanya iwe mji wenye rasilimali kubwa zaidi nchini Urusi. Huku vita hivi vikiwa vinafanana na mapambano ya vita vya kwanza vya dunia kwa upande wa matumizi ya mabomu na mitutu, drones zimeleta hofu kwa wanajeshi wa pande zote mbili. Miji ya Kiev na MOSCOW imeendelea kushambuliwa na mashambulizi makubwa ya drones, hali inayowafanya wananchi kuwa na hofu ya kila mara. Licha ya shambulio hili kubwa, wakazi wa MOSCOW wameonekana wakiwa na utulivu, wakiendelea na shughuli zao za kila siku, jambo linaloashiria ushawishi wa serikali katika kuzuia hofu isiingie kwa raia. Katika kipindi hiki, uchaguzi wa Donald Trump kama rais wa 47 wa Marekani umeleta matumaini kwa baadhi ya maafisa kwamba vita hivi vinaweza kufikia mwisho wake. Trump ameahidi kumaliza vita vya UKRAINE ndani ya masaa 24, ingawa hakutoa maelezo kamili ya mbinu zake ambazo atakazotumia kuhakikisha vita hivi vimeisha katika muda mfupi alioahidi. Katika mazungumzo yake na rais wa UKRAINE Volodymyr Zelensky, Trump aliunganishwa na Elon Musk ambaye ni mmiliki wa SpaceX na anaitumia Starlink kusaidia mawasiliano ya kivita ya UKRAINE. Marekani, ikiwa ni mshirika mkuu wa UKRAINE, imeahidi kuendelea na misaada yake pamoja na kutumia mafundi kusaidia kutengeneza silaha zinazotumiwa na jeshi la UKRAINE. Hali hii ya vita vikali na mashambulizi yanayoendelea inaonyesha kuwa mgogoro wa UKRAINE unaweza kuwa ni mmoja wa migogoro mikubwa zaidi ya kijeshi katika enzi za sasa, huku ukichochewa na mbinu mpya za kivita kama matumizi ya drones na kuleta athari kubwa kwa raia na miundombinu ya kijamii.